Sehemu inaitwa Makutano kilomita 100 mpaka hapa kuna kilomita 10. Kwa hiyo hapa tulipo ni katikati ya jimbo la Mlimba, ni halfway. Hapa kuna kilomita 110, ukitoka hapa mpaka Madeke mpakani wa Njombe na Morogoro kuna 110 zingine. Kwa hiyo 220. Mheshimiwa Spika, changamoto kwenye barabara pamoja na Mheshimiwa Rais mapenzi yake mema kwa wananchi wa Mlimba imechelewa sana kuanza ujenzi. Kandarasi wako wawili. Mkandarasi wa kwanza na kilomita 67 62.5 mpaka Mbingu Igima. Lakini mkandarasi wa pili ana kilomita 37.5 mpaka Chika Makutano. Wote hawa hawajaanza kazi na mikataba ilisainiwa miezi minne iliyopita. Mheshimiwa Spika, wakati unakuja uliona kuna mitambo mingi imepaki pale. Yule ni mkandarasi wa kwanza wa kipande cha kilomita 62.5 mpaka pale Igima. Ana miezi 4 hajaanza kazi. Maombi yetu kwako Mheshimiwa Spika, pamoja na mapenzi mema Mheshimiwa Rais, tukuombe usukume jambo hili. Wananchi hawa sisi ni matajiri, changamoto ni barabara tu. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, taifa zima sisi wa Tanzania nchi nzima tunazalisha mchele tani milioni 2 nchi nzima, lakini katika tani milioni 2 sisi Mlimba peke yetu tunazalisha tani 600,000. Uzalishaji wa nchi nzima zao la mchele ni tani milioni 2. Sisi Mlimba tunachangia tani 600,000 bila umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, tunaomba tupate kilimo cha umwagiliaji. Bonde la mto Kilombero yapo maeneo yanayofaa kwa kilimo. Lakini zipo habari njema ndugu wananchi, tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Spika uliponipa nafasi ya kujenga hoja kuhusu umwagiliaji. Na Mheshimiwa Rais pia serikali yako imesikia. Tayari mwaka huu wa fedha tumeweka fedha kwa ajili ya kuanza upembuzi ya
Haya jamani, hilo nalo msiwe na wasiwasi. Ninyi watu wa Mlimba mmesema hapa na mbunge amesema pia kuhusu barabara. Na mbunge hajasema hapa tu, nimefurahi kwamba wale waliopata nafasi wameeleza kwamba huwa wanamsikia mbunge wao akiwawakilisha bungeni kuhusu barabara. Na sasa hapa mmesikia sehemu ya hicho kilio kimeambatana na shukrani kwamba kilomita 110 mpaka hapa ambapo na mimi ndiko nilikopita. Hauna wasiwasi kwamba sijapita huko. Na mimi ya barabara nimepita. Kwa hiyo mbunge atakaposimama bungeni na mimi nitasema kwa kweli hiyo barabara nimepita. Nimefika Ching'anda. Na nikitoka hapa naendelea mpaka nikakutane na Njombe kule. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini salamu zenu wana Ching'anda, salamu zenu wana Mlimba zimefika. Nitazifikisha kwa kadri mlivyozileta. Na mimi nimeona kwa sababu kama mlivyokiri na mimi nimepita kwenye barabara hiyo, kwa hiyo niliona changamoto. Lakini niwashukuru vikundi vya ngoma ambavyo vimepata nafasi ya kutuonesha hapa igizo kwamba mtu ameugua anaambiwa apelekwe wapi kwenda kutibiwa, lakini anaambiwa usafiri na mambo kama hayo. Sasa hapa wakati wa igizo wengine mlikuwa msikii, mlikuwa mbali kidogo, wakasema hebu ita mtu wa bodaboda.